Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
La pili, swala wa Tanzania kuridhika na utendaji wa Rais Magufuli. Shida ya Watanzania wa namna hii, wenye mtizamo wa namna hii, wanafikiria tunapambana na Rais Magufuli. Na tukiongea katiba mpya wanafikiri tunamlenga Rais Magufuli. Ndiyo makosa yao. Rais Magufuli amekuja sasa hivi kipindi chake cha mwisho, ataondoka. Tunaongea kuhusu hatima ya taifa la Tanzania na vizazi vinavyokuja, wao wanamwangalia Rais Magufuli ambaye naye atakuwa ni miongoni mwa rais wastaafu katika nchi hii. Ndio tatizo. Rais Kikwete naye alitenda na watu waliridhika, lakini watu walidai katiba mpya. Kwa hiyo kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi hakuna uhusiano na kuridhika kwa utendaji wa mtu. Rais Nyerere aliyekusema kwamba katiba ya sasa yani inamfaa kabisa mtu kuwa dikteta kwa sababu haina mifumo imara. Sasa sisi kama Rais Magufuli utendaji wake unapendwa na Watanzania walio wengi, ndio wakati mzuri kwa rais anayopendwa tukae sasa tuandae katiba na tume huru ya uchaguzi ili tuzuie watakao kuja wetu wengine vichaa kuharibu mambo. Kwa kama Rais Magufuli anatenda vizuri, basi huu ni wakati mzuri kufanya wakati wake.